Kitambo tuwaone zimeanza kugain momentum, already term yake inaendelea kufanya nini? Inaendelea kuisha. Tayari tunarudi kwa uchaguzi, tunachagua rais mwingine, rais mwingine akikuja anakuja with another fresh policies. So tutakuwa kila siku ni mtoto anapelekwa kindergarten, kila siku mtoto anapelekwa kindergarten. Akianza kujua kutembea anaambiwa wewe ondoka, pisha mtoto mwingine tena aanze kutembea. So kila siku tutakuwa tuko on the start. Wacha iende hivyo with the 7, at least 14 years, rais kweli surely hata kama atakuwa haja perform hatakuwa na mtu wa kublame. So mimi I agree. Wacha iende 7 years, ni kuongeza tu miwili tu, tusione kama ni nyingi, ni kuongezewa tu miwili. Sasa tukizingatia gharama ya maisha, wacha turudi nyuma.
Yes.
Tukiwa na serikali ya Bwana Ruto na Uhuru, first term tuliona mambo yakienda vizuri na tukafurahia, kwa sababu Bwana Raila Amolo Odinga ambaye ndio kiongozi wa upinzani alifuata kuchukua majukumu yake kama kiongozi wa upinzani na akaweza kuweka government in check. Lakini walivyokuja wakaingia hapo katikati baada ya term ya pili, walivyokuja wakaingiza mambo ya Handshake Brothers, tuliona sasa serikali ikakosa mkosoaji, kila kitu kikaanza kufanywa kinjama, kisiri, na Bwana Ruto akafanya nini? Akatengwa. Uhuru akapata powers za kusabotage this economy vile alivyokuwa anataka, wakiwa wanashirikiana na ndugu yake nani? Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo hatukuwahi kuona serikali ikiwekwa in check, hatukuwahi kuona masuala muhimu yakipewa kipaumbele. Saa hii tumeona mwanzo wa serikali mpya ya Bwana Ruto akishirikiana na Gachagua. Ruto ameinherit serikali ambayo iko na mashimo mengi, ilimekuwa na udhalimu wa kila kona, mipango mingi ilikuwa inafanywa chini ya meza. Sasa hii mambo yote sasa yanataka yafanyiwe marekebisho, na mimi ningeomba Wakenya kitu kimoja, tuwe watu ambao ni watu wa subira. Serikali ya Ruto haiwezi ikawa nzuri chini ya mwaka mmoja ambayo iliharibiwa chini ya miaka 5. Tupatie Ruto nafasi arekebishe serikali na mambo miundo msingi ya kiserikali ili mambo yapate kurejea katika ile hali ambayo ilikuwa inastahili. Tuangalie gharama ya maisha, tukianza na mambo ya mafuta, petroli, everything. Mambo yameenda juu. Haya mafuta hayajapandishwa na Ruto. Mafuta yamekuwa na changamoto ulimwengu mzima na sote tunaona na tunajua. Unajua sasa hivi watu wamerevuka. Hakuna kitu unaweza ukaambia Mkenya Kenya hajui. Tunaona because sote tuko informed, tuko na masimu, tuko na smartphone, tunaangalia channels, kila mtu ako na channels kwa TV, tunaangalia channels za nje, tunaangalia Sky TV, tunaangalia Al Jazeera, tunaangalia Sky News, tunaona vile even outside world vile watu wana thrive with this economy. So ombe
Na tukianza, wacha nikukatize kidogo, tukiongelea mambo na mafuta, kuna vile tuliweza kuona wale ma bodabodas ama madereva wenye wako kwa mpaka wa Uganda na Kenya pale wanaenda kwenye nchi jirani kama Uganda kuweza kununua mafuta. Inasemekana huko Uganda mafuta yako chini. Nini inafanya mafuta Uganda yanakuwa chini na Kenya yako juu? Na vile tunajua labda mafuta kuingia kwenda Uganda mpaka yapitie hapa Kenya ndio yaweze kufika Uganda. Je, kwa kweli unaona nini inafanya Uganda mafuta yanakuwa chini, Kenya yanakuwa ghali?
Nimekufahamu. Kitu unapaswa uelewe, hizi ni nchi tofauti. Kenya ni nchi tofauti na Uganda ni nchi tofauti, Tanzania ni nchi tofauti. Kila nchi inakuwa governed na policies. Tangu Ruto alivyokuwa akitafuta kura, alisema hatataka aende njia yenye Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa akienda na ndugu yake Patrick Brother. Walikuwa wanaenda na njia ya kusubsidize. Nikikuregesha nyuma, tulikuja tukalia na gharama ya unga. Na Mheshimiwa Ruto, nani Mheshimiwa Uhuru akishikana na Raila wakasema wanaenda kusubsidize nini? Unga. Walivyoamua kusubsidize unga na wakabeba gharama za millers, walitumia 8 billion kulipa a few millers, hata wengine hawakupata, ili tuweze kuuzia unga shilingi 100. Tulikula hiyo unga kwa siku ngapi? Wengine hatukuiona. Yasemekana ililiwa kwa only 18 days na unga ikafanya nini? Ikaisha. Kwa hivyo nchi ya Uganda na Tanzania zina subsidize petroli ambayo nchi ya Kenya haitaki kusubsidize petroli. Tumeamua wacha, hata kama tutakuwa tunanunua hii petroli kwa bei ya juu, itafikia wakati tuta pull up with our economy na tutazoea kwenda na hii bei ya juu, na mikakati yetu ikienda ikiwa iko salama, basi tutaweza fanya nini? Tutaweza kuona bei ya bidhaa ikiendelea kubadilika with the time, kwa sababu we are not subsidizing production, we are subsidizing production, we are not subsidizing consumption, ambao mafuta ni consumption. Na Mheshimiwa Uhuru na Rigathi Raila na nani Ruto na Rigathi Gachagua walisema hatutaendelea kusubsidize vitu ambazo tuna consume, tutasubsidize vitu ambazo vinaleta production kama uzalishaji, kama vile kilimo. Utasubsidize kitu hapa, utaweka shilingi 50 hapa, kesho itazaa 100, 150 kuendelea juu. Mafuta hata ikateremshwa, hata ikapandishwa, ikafanyiwa subsidization na serikali, hata ikawekwa shilingi 50, na ile hali tena serikali inarudi kwa mifuko inatumia bilioni 50.
There is no logic in that. Unanibembeleza na shilingi 50 ninunue peremende shilingi 50, na huku unanilipia shilingi nyingine 50. So in real sense gharama tena imerudi pale shilingi 100. Kwa hivyo let us not beat about the bush, wacha tuende na reality. Kama mafuta iko ghali tupambane nayo hivyo, ikiwa iko ghali tuendelee ku strengthen na ku streamline mikakati yenye iliyoko, ili in future mambo mengi yaendelee kuwa yakiwa yako sawa. Sasa hivi bado tuko katika dilapidated economy, tuko na hali ngumu za kimaisha, mambo mengi yamevurugika. Si mambo ya shule CBC inataka ifanyiwe implementation, si mambo ya kilimo, wakulima wanatakana wa supplied na mambo muhimu, fertilizer, madawa, everything. Ukulima wa ng'ombe unahitaji gharama zote hizo zote. Kwa hivyo tuwe patient. Mimi nina imani na hii serikali ya Ruto, and with the time najua mambo yatakuwa streamlined na Kenya itasonga mbele vizuri. So let us be patient.
Na tukiona pale kwa gazeti kuliweza kuonyeshwa pale within 9 months rais na deputy wake Gachagua waliweza kutumia 1.4 billion shillings kwa kusafiri kutoka nchi ya Kenya kwenda nchi za ughaibuni. Kwa maoni yako ni yapi?
Wako right. Wako right. Ni lazima watoke nchi za ughaibuni waende kutafutia Wakenya pale. Hakuna vile tunaweza tukalimitize safari za rais. Rais lazima atoke kuwakilisha nini? Kuwakilisha nchi yake ya nje. Na ni lazima aende hizi nchi. Hajulikani. Sasa hii ndio Ruto ameanza kuonekana kumbe kweli kuna mwanamume Kenya. Tumpe nafasi, ajulikane China, ajulikane Uingereza, ajulikane Asia, huko kote watamtambua. Wacha atembee, ajulikane katika hii ulimwengu. Unaona vile amefanya climate change? Sasa hii karibu every African leader wanaamka wakimapplaud nani? Wakimapplaud Ruto kwa sababu amekuja akatufungua macho. Viongozi wa Afrika walikuwa wanalemewa na wazungu wakiwaogopa. Sasa hivi tumeona Mheshimiwa Ruto bado ako nini? Ako Amerika. Mambo yenye anafanya Amerika tunaona kwa news. Miundo msingi zenye anazidi kusukuma Amerika tunaziona kwa news. Kwa hivyo wacha wasafiri. Hiyo hawa wadogo wadogo ndio tutasema kidogo, unajua wao wako na prestige. Wanataka kuventure the world, wanataka waonekane kwamba ya mimi kweli I'm the Mr. Minister, lakini wacha wao watulie. Lakini viongozi hao wakuu serikalini akiwemo Ruto kama rais, Rigathi Gachagua kama makamu wake, hawa kina Mudavadi, hao mawaziri wakubwa wakubwa, wacha watembee nje, watutafutie sisi wa Kenya na wa market Kenya, because Ruto ndo ameanza kujulikana, hajulikani, na akiendelea kukaa hapa akitumia domestic investment hatutazitegemea, lazima ajulikane nje ndo apanue market ya Kenya. So mimi niko 100% sure, wacha wachape kazi. Hizi safari nyingi nyingi, hata wakati Mheshimiwa Uhuru alichukua hatamu zake za uongozi, tuliona aliweza kusafiri nchi nyingi kumarket Kenya, kumarket mbinu zake, kutambulikana na other investors, kutambulikana na viongozi wa nchi zingine, ndo apate kutambua ni kipi kenye huyu mheshimiwa anaitwa rais wa Kenya, ni kipi kipya Kenya amekuja nacho na kinaweza kasaidia kuinua maisha ya Kenya. Na tuko na imani, tunaona huyu mzee ako very bold enough, anakuja na mambo mazuri. Keep it up, endelea hivyo hivyo mheshimiwa.
Tukija kwa huyo senator sasa Cherargei, amesema anasukuma yani kuwe kunakuwa na rais anakuwa in office for 5 years badala ya 7 years. Kwa kweli maoni vipi?
Akuwe na 7 years instead of 5 years. Yeah. 5 years inaonekana imekuwa kidogo, we can concur with him because hata ukiangalia sasa hii tangu Ruto achukue hatamu ya uongozi ni mwaka mmoja sasa, haja settle. Kitambo aanze kuja kuwa settle ni mwaka wa nne, ni mwaka wa pili ukielekea watatu. So kitambo mambo sasa hizi mikakati zake zenye ameweka kitambo tuwaone zimeanza kugain momentum already, term yake inaendelea kufanya nini? Inaendelea kuisha. Tayari tunarudi kwa uchaguzi, tunachagua rais mwingine, rais mwingine akikuja anakuja with another fresh policies. So tutakuwa kila siku ni mtoto anapelekwa kindergarten, kila siku mtoto anapelekwa kindergarten. Akianza kujua kutembea anaambiwa wewe ondoka, pisha mtoto mwingine tena aanze kutembea. So kila siku tutakuwa tuko on the start. Wacha iende hivyo with 7 at least 14 years, rais kweli surely hata kama atakuwa haja perform hatakuwa na mtu wa kublame. So mimi I agree. Wacha iende 7 years, ni kuongeza tu miwili tu, tusione kama ni nyingi, ni kuongezewa tu miwili ambazo hizi miwili zitakuwa ni kama za rais kujitayarisha huku kujisocialize na kujifahamisha na mikakati ya kiserikali. Hizo mingine mitano za kuimplement Kenya alikuwa wako nacho. So mimi I concur with him. Nakubaliana naye.
Umetuelezea pale mwanzoni before tuanze the conversation ama tuko venye tulikuwa tunaanza anza na conversation, umesema kuwa wewe unataka ukue MCA hii mtaa.
Mimi nina nia ya kusimama kama MCA eneo hili letu la Airport Ward, manake nimekuwa nikifikiria na nimepata msukumo pia kwa marafiki zangu comrades mtano ananiambia uko na uwezo, na ninaamini kweli niko na uwezo. If I'm given that chance, I know I can do something different. So bado nitasimama 2027.
MCA mwenye yuko ofisini wameweza kumaliza mwaka wao mmoja ndani ya ofisi after kuwa elected kwenye ofisi. Ni nini haswa chenye umeona labda MCA amelala hajaweza kutimiza kwa mwaka mmoja?
Kwanza kikubwa zaidi, viongozi wetu tulio, unajua hapa ni pwani, hapa ni Mombasa. Na sana sana hii Mombasa imechukuliwa kama kwamba ni ngome ya Mijikenda. Wewe ukionekana wewe ni Abdalla, ni Hamisi, ni Bakari, basi umepatiwa nafasi ya uongozi, na ili hali hauna ile credibility ya kupatia watu uongozi mwema. So kwanza kabisa mimi nimeona ma MCAs wetu wengi hapa wanatuongoza katika njia ya ukabila. Walio na ambao wengi ambao walioko hapa wanaopiga kura wengi ni Wajaluo, Wataita, Wakamba, Wakikuyu, watu ambao wametoka up countries ndio wanakuja kupitisha viongozi hapa. But when it comes to service deliveries, unaangaliwa wewe ni Abdalla ndio unapatiwa basari, wewe ni Adija ndio unapatiwa basari. Hata hizi kazi za mtaani, look around, utakuta wamama ambao wanatoka hapo wakisema Mombasa ni yetu, wanafanya usafi, wanaenda wakiketi kwa vichochoro ni wamama wakubwa, wasichana wakubwa na mabuibui, hakuna kitu wanafanya. Go to other counties, ukisikia ni kazi za mtaani unakuta ni youth ambao wanachokora mitaro, it's youth ambao wanasafisha mitaro, it's youth ambao wanaenda wakikatakata manyasi na kuhakikisha mazingira yako masafi. But here ni opposite. Ni mtoto wetu ndo anawekwa pale, ana uwezo hana uwezo, ni mtoto wetu, wacha yeye atafanya tu apate hiko kitu kidogo. Wewe ukionekana ni Mjaluo haufai, si kwenu hapa. Na hiyo inaumiza maendeleo katika hii area na inaumiza service delivery. So wacha tuwe na uwazi na tuwe na usawa. Sote ni wananchi, sote ni wapigaji kura, sote ni Wakenya. Nafasi kama ni Mjaluo na ana uwezo wa kuongoza, wacha apewe. Nafasi ni Mkikuyu na ana uwezo wa kuongoza, wacha apewe. Hata akiwa ni Mgiriama na Mduruma na ana uwezo wa kupewa, wacha apewe. Lakini asipewe kwa dhana ya kwamba huyu ni mtu wetu. Tuachane na siasa ya mtu wetu, tufanye siasa ya Wakenya na tuende na maendeleo namna hiyo. Yeah.
Asante sana kwa maoni yako. Kuna swali pale na kutoka kwa Iyano Media pale. Njoo muulize kwa nini, kwa microphones hapa at least.
Okay, mimi na swali. Mimi ni Yano Shoke E. So nilikuwa nakuuliza, what's your plan for Kipevu Ward?
My plan for Kipevu Ward, as I said, yeah, we want to bring equality in this area. Most of the time, the leaders who have been voted in, they have been voted in by the virtue of votes. And these votes are being castigated by other peoples, people from mashinanis, people from other countries. They are the people who are voting in. Mpwani hana kura hapa pwani. Wenye wako na kura ni watu wanatoka mashinani. But when it comes to service deliveries, when it comes to opportunities, are being given in the virtues of mtu wetu. Na hiyo ndio kitu naona inaturegesha nyuma. Wacha tupeane opportunities in terms of credibility. Kwamba unaweza hata kama wewe ni Musyoka na umetoka Ukambani, but unaweza kuingizwa kwa ofisi ya CDF na ukaleta usawa. Just my cry. Hiyo ndio my pray. Tukienda na usawa naona tutaenda sawa.
So apart from people telling you that you can be a MCA, from your inner nini ile kujidadisi wewe mwenyewe, ulifika vipi ukaamua nini unataka kuwa MCA?
Mimi cha kwanza, mimi ni agent. Ninashughulika na mambo ya rent collection na kupatia watu properties. So I'm very familiar with this area. Kutoka mpaka wa airport ward, because sisi hapa tumepakana na airport ward na the lower zone ni Kipevu ward. So kutoka airport, kutoka Wayani ward hii ya airport ward to Port Reitz, I'm very conversant with this area because I walk in every single time me I roam around. Naona challenges zenye ziko within this area. First, mazingira, mitaro all over, litters are scattered around. Secondly, security. Hizi security lights hazijapata mtu wa kusimamia na kuangalia. Unajua vijana wetu hawa akishapata mgoka, akishaenda akiketi asema bwana siku yangu ishaingia, yatakana uwe around the clock ukijua kwamba jukumu lako ni kusimamia security light, unahakikisha security light moja ikiharibika ina take a lot of time kufanya nini? Kuwa repaired, and because of negligences. So mimi nataka tuingize watu wachapakazi, and I believe I can do it.
So my last question. So we have seen that in boy child is left out in some reason of some nini. So what is your plan for boy child in your world? Ward?
In fact, the issue of boy child, girl child, I think it should come to the end. Let us treat a child as a child. A child as a person who is equally to every opportunity. Tusiseme huyu ni msichana ama huyu ni boy child. Tumeenda tukadiscriminate boy child.
Tukaangalia sana msichana. Msichana unaona sasa hii programs nyingi zimekuwa ni msichana anaangaliwa. Msichana anaangaliwa when it comes to sanitary pads, of which ni sawa. Msichana anaangaliwa in terms of mavazi, in which ni sawa. Lakini kijana anaenda Bomas Primary School akiwa na suruali ya kutoboka na nobody bothers. Wanaona it's okay kwa kijana kwenda na suruali imetoboka. But wanaona it's not okay kwa msichana akienda na skati ambayo imetoboka. So let us treat them equally. Hakuna mwenye boy child, hakuna mambo ya girl child. All these are children. Are our children. They are Kenyans. They deserve equal rights. Tuachane mambo ya boy child, tuachane mambo ya girl child. Let us treat them as children of Kenya. Na twende mbele hivyo.
Asante sana kwa maoni yako.
Thank you.
And tunakuombea sana in case huo mwaka ukifika.
Thank you for coming. Yeah.
So guys, we were here with this man, anasema angependa MCA Vikali.
MC Vikali. What's his word? 2027.
Na nini ilifanya ukajiita Vikali? By the way, acha turudi hapo.
Hili ni jina nimepewa. Ni jina nimepewa na makachero around, so nikali accept na nimeona linazidi kuuzika. So tusimame na hivyo MCA Vikali, nitakuwa mkali kwa wote. Tuendeleze maendeleo.